Una uwezo wa kununua kipimo kingine, hichi kimeharibika.
Ah, kimeharibika.
Kinatengeneza lakini
Eh, sawa.
au acha tutapima tena next week, acha nione mpaka mwisho.
Eh?
Acha tu. Kwa hiyo inabidi nikuelekeze kitu cha kufanya. Inaonekana virus wako walikuwa wengi sana.
Mhm.
Nitakuelekeza kitu cha kufanya, alafu ndani ya siku 4 kutoka leo, yaani kutoka kesho, hesabu siku 4, alafu uje tupime tuone.
Mm. Mm.
Bila hivyo tunaweza tukapoteza muda tukamaliza mwezi bila mafanikio. So bado mstari wako unasoma strong sana.
Mm.
Nafuata mtoto, mtoto ameshuka sana kuliko wewe.
Mm. Ai, baba huyo ndo najua saizi nipo bado, eh, ndo nipo, ndo nipo huku, ndo nipo naye hapa, ngoja nitakupigia hapo umwelezee.
Hello,
Ndo nipo huku, nipo hapa, nilikuwa namuongelea, nilikuwa nakuongelea sasa hivi.
nzuri wewe.
Ah,
Unanitumia kwa njia ya WhatsApp tu.
jamani, ngoja tumalize hili zoezi kwanza, halafu ongee naye.
Ile ile video ya kipimo ukinitumia kwa dakika 15 nitapata picha nzuri. Haya, asante. Na mara nyingi ni mtu wa kushinda nyumbani au unatoka toka?
Mimi nipo nyumbani tu kwa sasa hivi, na mtihani ulionikuta toka mwaka jana mwezi wa 11.
Uko nyumbani?
Kwa hiyo nipo nyumbani tu. Nipo nyumbani, nilikuwa nafanya biashara za kuuza kuku wa bei sokoni kule. Kwa hiyo baada ya kupata mitihani hii tena na kwanza kubeba mimba tu ndio ikabidi ni nani. Mwishoni ikabidi nika na majanga majanga ikabidi nipumzike tu. Kwa nilivyojifungua nao mitihani ni mara mshono si umefanyaje, mara umefanya nini, basi mambo yakawa mengi.
Okay.
Basi na yule bwana tena ndio kuja ku nani mwezi wa 11 ule ndio nipo tu, nikirudi mimi nyumbani.
Okay.
Sina nyendo yoyote.
Nikiondoka naenda kumuona Segerea, nimemaliza.
Mm.
Yaani naomba Mungu yani lipite ili hata yeye mwenyewe hata akirudi mimi limepita.
Mm. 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 Itakuwa kuna amani kidogo.
Itakuwa wepesi hata yeye mwenyewe nimwambie kama uko hivyo kacheki, kwa sababu yeye ndio mambo ya nani, sisi wengine tupo tupo tu. Ndio maana naona yani acha tu ndio lipite tu, lakini
Mhm. Mm.
sielewi yani, sielewi.
Okay.
Sasa likipita ili mimi ndo nitakuwa na uwepesi hata wa kuongelea.
Mm.
Nitakuwa yani mimi kila baada ya mwezi naenda kucheki afya kila mwezi, sababu sina mambo mengi mengi mimi.
Mm.
Ehe. Na yeye mwenyewe lazima ataingia uoga.
Mm.
Kama atakuwa na mambo mengi yeye ataingia uoga. Wenzetu hao ndio wenye starehe starehe, sasa wengine tupo tupo tu.
Mm.
Sasa likikuta jakamoyo kama hili unakuwa roho yako umeitundika tu.
Mm. Mm.
Unawaza.
Mm. Tunawaza, unahangaika, mara unafikiria ufanye hili, mara hivi.
Nafikiria mambo yenyewe mengi una. Leo hii unaenda kulipata jakamoyo hili umekuwa mgeni wa nani?
Mm. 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 Jambo zito.
Kwa ndo maana mimi hamna mtu anaozania chochote kwa sababu ananijua sipo na mambo mengi.
Halo, nzuri bwana. Mm. Hebu nipe kama dakika 10 hivi nijaribu kuuliza kama upo. Mm. Mm. Unavuruga ratiba. Mm. Nipe muda basi kidogo tu kama dakika 10 hivi.
Huyo mama mkwe wangu anasumbuliwa moyo.
Ah.
Moyo, presha, anakunywa midonge huyo. Wote huo mzigo wa kwangu mimi. Upo upo, lakini ndo yeye huyu mzee wangu ndo alikuwa kila kitu. Kwa hiyo lazima aje kulia kwangu midawa, midawa huku kila wiki midawa hii.
Mm. Oh.
Moyo, presha. Hivyo nimemwambia kule kuna daktari yupo, nimemuelezea. Hivyo hao wote nitakuja nao. Sasa hapo na shangazi yangu huyo ndo kanywa dawa mpaka sasa hivi tena dawa zile zishamkataa. Ashaambiwa mama, dawa tushakubadilishia sana hadi viungo vimebadilika. Mbishi haelewi. Sema nitambeba. Nikipata hela 280,000 nitambeba. Naambia sasa sikia, mimi nakupeleka kule kamsikilize. Tumia dawa zako na tu kunywa maharage yako na hiyo unakunywa. Alafu unaenda kucheki. Yaani mbishi haelewi, lakini ndo kashafika hatua sasa hivi kashachoka, yani mwili ule ushachoka, yani dawa mwili.
Mm.
Kaanza kunywa si toka tupo.